Na mtazamaji wa Alfa TV, karibu sana. Hii ni Mwanakwetu kama ambavyo tunakujuza kila siku, kila kuchwapo, kukuletea habari mbalimbali ambazo zinaizunguka jamii yetu kwa ujumla wake, lakini leo tupo tofauti kidogo, kwa maana leo tunataka tujifunze zaidi kuhusiana na tamaduni za Wamwera, lakini pia wanaongozana vipi kama Wamwera, tujue pia uongozi wao upo kwa namna gani, wanatumia uongozi kwa namna gani. Kwa hiyo tumekuja moja kwa moja kwenye maeneo ambayo chifu wa Kimwera huwa wanapatikana, lakini pia na uongozi mzima wa Wamwera unakopatikana. Dhamira yetu kuja kujifunza mambo mengi, lakini kubwa zaidi kuelekea tamasha la utamaduni ambalo litakuwa linakujia hivi karibuni kwenye wilaya hii ya Nachingwea. Karibu sana. Mimi jina langu naitwa Rosta na hii ni Alfa TV kama ambavyo nimekujuza. Tuko naye hapa machifu, tuko na chifu hapa kama ambavyo unaona, lakini pia tuko na mwenyekiti wa tamasha hili la utamaduni, kadhalika tuko na katibu pale kuelekea tamasha hili la utamaduni. Tukianza kwako chifu, mtazamaji angependa kufahamu majina yako halisi ni yapi?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Ismail Hassan Malibiche, ni Chifu Nakocho wa nne wa jamii ya Wamwera, kabila la Wamwera.
Chifu Nakoto, hebu tueleze kwanza namna gani ambavyo unaweza kutekeleza majukumu yako kama chifu,
Asante mtangazaji. Majukumu ya chifu kwa ushirikiano na Baraza la Mila na Desturi la Wilaya ya Nachingwea, sisi ni chombo halali kinachotambulika. Kazi yetu kubwa ni kutoa elimu kwa jamii juu ya mmomonyoko wa maadili, tamaduni zetu na desturi kwa ujumla. Kwa hiyo kazi kubwa tuliyoifanya ni kupita kwenye maeneo ya kata mbalimbali kujaribu kuongea na wananchi juu ya mmomonyoko wa maadili, juu ya mila zetu na tamaduni zetu ambazo zimepotea, kujaribu kutoa hamasa mbalimbali ikiwemo kurudisha vikundi vya ngoma, kujaribu kutoa elimu pia jinsi gani wazee wetu zamani waliishi kupitia mila na tamaduni wakiongozwa na machifu toka hizo zamani za kale.
na kwa kawaida utaratibu wenu chifu anapatikana kwa namna ipi?
Asante. Chifu baada ya baraza kuundwa, baraza linapeleka taarifa kwenye ukoo husika wa kichifu kama hakuwepo. Lakini kama halikuwepo chifu, ukoo ndio wenye mamlaka ya kumteua chifu baada ya chifu aliyotangulia kufa au kuchoka kwa kushindwa kufanya kazi, na maana ni uzee uliopitiliza. Kwa hiyo ukoo wanakaa pamoja kuangalia vijana wao, kuangalia wazee wao, kuangalia hata watoto, ni kijana gani, ni mtoto gani, au ni mzee yupi anafaa kushika nafasi hii. Kwa hiyo mara nyingi mwelekeo unaenda kwa kutafuta vijana au umri wa kati ambao kazi hiyo ataifanya bila kutetereka. Wakishapata lile jina, wao wanachukua jina lile wanapeleka kwenye baraza la mila tayari kwa kutangazwa. Na wakati unavyoenda kutangazwa, wazee wale wana ukoo wameshafanya shughuli zao zote za kimila za kuhakikisha kwamba wewe chifu sasa umekamilika. Ina maana wameshakutabikia, wameshakuonyesha vitu vinavyotakiwa vile. Kwa hiyo unavyopelekwa kwenye baraza, wewe moja kwa moja umeshatimia kuwa chifu.
Mara baada ya kupata hii historia kubwa kabisa ambayo umetujuza, tungependa kufahamu pia mamlaka yako wewe kama chifu na machifu waliopita, mamlaka yao yalikuwaje?
Asante mtangazaji. Mamlaka ya chifu au ya machifu kwa kipindi hiki tulichopo kidogo yamepungua uzito kwa sababu ya vijana wengi kuja na ukisasa zaidi kufuata vitabu. Machifu waliotangulia, chifu kwanza alikuwa hafanyi kazi yoyote. Chifu anakaa nyumbani hakilindwa, kwa sababu huyo ndio amiri jeshi mkuu wa eneo husika. Sasa chifu ulikuwa sio mtu wa kumuona anatoka anaenda shambani, unamuona anaenda wapi, anavyoondoka kwenda kwenye msiba sehemu, jeshi linalomlinda chifu sawa sawa sasa hivi anavyolindwa rais wa Jamhuri ya Muungano. Mamlaka ya chifu yani. Na ukifika kwenye mji, kwenye wilaya, Hata hao wakoloni waliokiingia kwenye miji yetu hafanyi lolote mpaka aende kwa chifu. Hawezi kuomba ardhi ya kujenga kanisa wala msikiti bila kwenda kumuona chifu. Sisi machifu ndio tuliohusika kwa asilimia kubwa kuonyesha maeneo yote ambayo unaona kuna majengo ya dini ya siku hizo za nyuma. Ukifika pale Kilwa, ukifika Ndanda, ukifika Nyangao, ukifika Mnero, maeneo hayo yote yalikuwa yanatolewa na viongozi wa kimila, sio Wajerumani au Waingereza au Waarabu walikuwa wanafika tu wanavamia sehemu, walikuwa wanaenda kwa machifu kwa uzito ambao walikuwa nao machifu. Lakini baada ya kupata uhuru, nguvu ya uchifu ikapunguzwa na serikali ya awamu ya kwanza. Sasa hivi tunapokuja kurudi, tutafika kule walikokuwa wenzetu, lakini kwa utaratibu sana, kwa sababu vijana wengi walishapotea. Leo hii unakuja kukuta vijana wanamuona thamani sana, wanamuona mtu mkubwa sana ni mtendaji wa kata au wa kijiji, wakati kiitifaki ni tofauti kabisa. Chifu levo yake ni kiongozi wa juu baada ya Mwenyezi Mungu, anayefuata ni chifu. Na ndio maana baada ya machifu kuunda umoja wa machifu nchini Tanzania, kiongozi wa nchi, amiri jeshi mkuu, machifu wakakaa wakasema haitawezekana yule awe chini yetu sisi, tumpe heshima ya kumpa uchifu. Ndio chanzo cha chifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupewa uchifu Hangaya, ili levo yake yeye iwe baada ya Mwenyezi Mungu, anayefuata ni rais wa nchi ambaye ndio chifu Hangaya kwenye nafasi ya uchifu na machifu wasaidizi wake. Kwa hiyo sisi kwa nafasi yetu machifu, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, viongozi hao wote wa kisiasa hao, hakuna anayefika level ya chifu, kwa sababu level ya chifu ni iko juu sana. Ila ule uthamani vijana kwa kufuata vitabu na ili jambo nyuma huko lilifunikwa, bado utambuzi wao ni mdogo. Sasa kwa kupitia tangazo hili kwa eneo hili la Nachingwea na mkoa wa Lindi, vijana na wananchi wanatakiwa watambue chifu nafasi yake ni hali ya juu sana. Mimi kutembea nakotembea, kuzunguka nakozunguka, kiutaratibu sitakiwi nifanye hayo. Leo kuna tamasha hapa la utamaduni, kama nilivyosema, mwenyekiti ataliongelea. Mpaka mwenyekiti wangu anaambia chifu, unakokwenda sasa unavuka mipaka, wewe sio mtendaji, waache vijana wafanye kazi. Yeye anarudi kule kwa wazee wa zamani kwamba wewe sio mtu wa kuhangaika, kaa sehemu, alafu wao wakuletee taarifa tumefanya hivi hivi. Lakini nalo unarudi unakuja kukuta kama tutaacha hawa vijana wetu saa hizi wameshayasahau hayo, hawayatambui, watayatambua taratibu. Kwa hiyo lazima na wewe uwe msimamizi wa karibu, kwamba ili mnachokitaka mfanikiwe lile mnalolitaka, hayo mengine yatakuja baadaye. Ili mnatakiwa mshirikiane pamoja ili mlisukume hilo lifanyike, baadaye mtaliweka sawa. Lakini ukweli chifu nafasi yake ni kubwa sana, na kwa Nachingwea nakubali sasa hivi viongozi wa ngazi yangu ya wilaya wanaanza kufahamu umuhimu wa machifu au nafasi ya chifu. Hilo siwezi kuwasingizia, wameshanipa ushirikiano mkubwa. Wakati tunazunguka kwenye vijiji, kwenye kata, nimeshapata msaada hata wa mafuta kwa ajili ya kutembelea. Safari zaidi ya 4 nimeshagharamiwa na ofisi ya wilaya na mkurugenzi kwenda hizo safari. Hata ili tamasha, namshukuru Mungu, mkurugenzi ametuwezesha. Kwa hiyo ina maana tuko pamoja na serikali, wameshatambua machifu hao wako kwenye nafasi gani, haya matamasha yana umuhimu gani kwenye jamii yetu. Tunawasaidia kuelimisha jamii, tunawasaidia kukemea. Sisi ndio tulioko na watu kule chini, sisi tunafahamu mengi kuliko wao wanaokaa maofisini. Kwa hiyo chifu nafasi yake ndio hiyo.
Nakushukuru.